Sana leo ni mambo ya Pasaka. Nataka tuzungumza tu jambo la Pasaka. Hebu fungua nami kitabu cha Mathayo 26 kuanzia hapo moja. Mama Kriga utatusomea? Haya. Najua hiyo macho yako ni long range. Usiwekage nini karibu.
Tutasoma kwa uwezo wa Bwana Mathayo 26 kuanzia 1. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, akawaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na Mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika hekalu ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu.
Hapo Bwana siwe sana. Hapa kuna mambo ambayo alikuwa anayazungumza hapo nyuma. Ukisoma 25 kuna kitu ambacho walikuwa wanazungumza, ndio hapa ndio wanakuja kujibu kuambia kwamba wakati alipokuwa anatayarisha habari ya Pasaka, Pasaka hii ni agano jipya, lakini agano la kale Pasaka ni Passover, ambapo ndio wana wa Israeli walitolewa katika mateso. Bwana asifiwe sana. Na wakati ule ulikuwa ni wakati kama wewe ni mtu usikii neno, watu waliumwa na nyoka sana. Watu walienda na Mungu, wakaenda wakamdharau Mungu, Mungu akawaachilia nyoka. Nyoka zikaua watu, zikaua watu. Lakini mwisho wake Musa alipouliza nifanye nini? Mungu akamwambia tengeneza nyoka ya shaba uiweke juu, yeyote atakayeumwa na nyoka aangalie atapata uponyaji. Haleluya. Hapa Yesu kwa ajili ya agano jipya, Yesu anakuwa ni agano jipya, wanadamu waweze kumtazama Yesu ili magonjwa yao yaweze kutoka. Na ukisoma sana Biblia inasema kwamba Yesu aliangikwa kwa ajili ya laana. Sasa kuangikwa kwa Yesu msalabani ndio laana ilivunjika. Lakini haiwezi kuvunjika kama wewe mwenyewe huliamini neno la Mungu na kama huamini huyo Yesu. Ndio siku moja nilikuwa nafundisha hapa nikawaeleza nini. Watu wamehubiriwa na wamechoma vitu, lakini zile vitu bado ziko zinasimama. Hakuna kitu ambacho, hakuna mali itaenda. Haleluya. Kama hujasikia neno, hata uje uchome uganga, uje uchome uchawi, uchome ile mkoba, hakuna siku ile mkoba itawacha kuua watu. Si mmechoma? Ile ni agreement ilikuwa ikifika mwezi wa 8 lazima mtu ajinyonge ama mtu ajiue ama mtu akufe. Ikifika Disemba lazima mtu akufe ama aanguke kwa miti ama afanye nini ama ajiue ama kufanyike kitu kulingana na ile agreement iliwekwa. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa, kuna vitu zilikuja zikachomwa hapa, sasa kusema ni wapi, hapa hapa tu Jose. Hai ndio kuna vikore na wewe ndio undamana hapo Mombasa. Mimi niko hapa tu, sina shida. Mimi nilikuja nikawaeleza ABCD. Wale nao wakakuja juu asema kumanya jongosi. Jongosi ndio maminia sana kumanya ndabano mwakisharuo.
Wadima uchudikalie ndio ndo bantu wetu Mombasa. Wakaenda wakachukua watu wa Mombasa. Hadi akenja nya mtindo nyifongo nyanya machini yangu kwa benki ya. Kavina modeni. Voi kanya. Haya. Hey, katika jina la Yesu tunasambaratisha. Haya, mkoba, haya, mkoba kaenda. Kogana na malawo gako. Isinde dikukunde. Haya, haijalishi. Mvua iliponyesha abo. Machige chavamu ashabe korege mashika hebu sasa ahau na kaka bakono. Na kaenda hena kangia model. Sasa ile na agreement. Beba agenja model machige chakasha kahepa kamara kando. Ndio kivumbi, ndio watu wata ndio waka si kitu rahisi hivyo. Kakuja hapo, oh, sijui nini naambia nishi model ga nse disconnect kwa madhabahu. Mimi hata sina haja hata muende kuchoma. Nina kufundisha neno na kudisconnect basi. Na ninakwambia ABC. Bantu bikakona get together yao ya December anko koni bantu bunjirwa kwa system. Bantu bikakaenda oikiria aga makaburi gabo bikwane kichuku chose ango koni bantu bibunjirwa system nya. Bantu bikakwana bebabonya ukumbusho anya nkoni bantu bibunjirwa system kukasigana nako bwana basi. Hizo vitu hazikufuata tena. Hai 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 sasa. Hai bwana wakaso mara ngo nduora. Hai wakaso. Bifu mashigania masikira wabona bana bana. Wabona msarigir. Ai mwagora nabii hakuna chochote. Maana mwingine alisema wako nabii uche hao wabona. Nabii wabona. Nishingisibone nabii wabona. Nebona wabaka. Sena fulon bomi, mtu abomi ama ulege mtu abomi. Huwa abomi umwishingisi mboni. Najua mtu alikuja mpaka hapo. Nasha hakikisha mtumishi. Yeah. Ngafundisha akasema basi nimeamini. Kawa kakotea mkwake. Ai basi mimi mwana yeye. Ini sisi ndio hapo hembe kuona nabii wa shingisi. Nelisa babaka abasha bifuloni bomi ama bilegebo bomi. Sasa hai basi Mulungu ameja kusia Jose. Kuna kabati kubu ubuku Jose akumbola. Abo kwa bako rabada hai. Ini ndio hapo hembe kuona nabii wa womi. Kwa sababu wa mambo. Bwana sasa. Sasa ni wewe mwenyewe. Yesu, wacha nisome usikie. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila, kwa ujanja. Haleluya! Wakafanya mkutano wa ujanja ili wamkamate nani? Yesu. Na ukirudi nyuma ujue Judas Iskariota tayari alipewa pesa. Maana walijaribu huyu mtu tutamsaliti vipi? Wakafuata mpaka yule Judas Iskariota. Judas Iskariota alikuwa na tamaa kwa sababu yeye ndio alikuwa treasurer wa kanisa. Nomo no kuka pesa rosere kwa kukusanya mkutano. Yeye ndio alikuwa treasurer general wa mission. Na hata wakati ule watu walisikia njaa, anaulizwa moko, hai pesa nyingi liko. Haya ni wewe kata, haya hakuna pesa. Alikuwa mgumu economy. Lakini sena Mundu nimpata bada ai nikiselesele vapo nishi nadakanya na wanumu woru. Bwana asifiwe sana. Na siri ya pale, huyu Judas Iskariota ndio alikuwa na anointing ya kuweza kuhangi nani? Yesu. Ababe bose beke Simoni Petro ingawa beko na ndigi hata beko mpaka benzo kindo imukondi ibende lombanya na Yesu, hawakuwa na anointing ya kuweza kuhangi Yesu. Ujamaa Simoni Petro nini Judas Iskariota peke yake ndio alikuwa na anointing ya kufanya nini? Ya kuhang na kumbusu. Lakini kama kina Simon Petro walikuwa hawawezi, hata wakati wa kwenda kuomba mlimani walikuwa wanawachwa mbali, ni ngumu kukaribia ile upako uliokuwa ndani ya yule nini Yesu. Sasa huyu Judas Iskariota ndio alikuwa amepata neema. Nangokoni upate neema ukanekwa mfuko. Ndio unanipata? Na hapa Biblia inasema kwamba wakafanya ujanja ili wamkamate Yesu. Na hapo ndio kulikuwa chanzo cha kuokolewa mwana wa Mungu, cha kuokolewa mwanadamu. Kama Yesu hakupata hayo mateso, hata sisi bado dada dada logwa dadafaga. Maana huyu Yesu alikuja na dawa yote ya makongogosi. Sio kama mnanipata? Ng'ombe rosere wakiloge nibeke baba kwamba mzee kusekaena magare ng'ombe rosere wakiloge nibeke baba bandu siage nyumba ra mabamba bandu siage nyumba ramana. Huyu ndio dawa ilikuja. Haleluya! Watu waliofungwa mavindiko gikariko andon, watu waliozikwa wakawekwa chini ya mchanga, watu waliozikwa wakawekwa ndani ya makaburi yenye simiti kubwa, wakazikiwa maendeleo katika nchi ama wakazikiwa maendeleo katika area, wakazikiwa maendeleo katika familia. Huyu ndio aliyekuja kufungua kila kitu. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wanamuitaga Yesu, lakini hawajuagi mahali Yesu alipitia ndio akapata uokovu. Baada ni kilambo cha rahisi tu. Hivi watu waling'ang'ana na kubeba msalaba nini, wakaramba ramba sijui nini, wakabeba sijui nini sawa, wakafunga sijui nini sawa, lakini hapa ambao huyu mtu alikuwa ameshikwa, anafanywa hila na akashikwa kwenda kununua mwanadamu. Haleluya! Kwenda kununua nini? Mwanadamu. Kwenda kununua mchawi. Hata kuona abasabe bele kabisa. Hii ilikuwa ni gharama ya Yesu kwenda kununua mchawi asiuliwe, kwenda kununua mwizi asiuliwe, kwenda kununua magonjwa, kansa. Alienda kununua kansa iliyo ndani ya mwanadamu. Nashangaa. Haleluya. Hapa Yesu anafanywa hila ashikwe, ateswe kwa sababu ya magonjwa iliyokuwa ndani yetu, dhambi zilizokuwa ndani yetu, umaskini uliokuwa ndani yetu. Hapa Yesu anapitia ili wewe usikuwe maskini. Haleluya. Tunaona watu hata ukimhubiri jamaa kaona ni injili ya leka nikaye ya nyaboru panoko kazi lele bwana uko kazi msenuka. Haleluya. Bwana yuko kazini kama unasikia neno la Mungu. Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Haleluya. Hata pale katika Bartimayo wale watu walikuwa wanamzuia. Yeye alikuwa anasikiaga sauti ya Bwana. Pele ni Bwana baada wa mtu hata ni muviki. Kwenda hao Bwana nishida kukuye nguvu hicho. Haleluya. Kwenda hao nishida kuneke msata. Na kuneke msata kwa kichu. Ha? Haleluya.
Amen.
Ndio unaonaga mimi zamani, mimi nimechunguza mambo mengi sana. Kwa bwana mkawafwilwa nao nguvo ngeta eko ya biswa hao eko ngeta ni mgosi ngeta ni hao na kwa bwana wa hewa warusho. Vile yule mzee mmemzika pale, lakini yule mzee amerudi kwa yule mama. Na kama anaanza kuzungumza nao yule mama azungumze ukona msenge ukukabyando nyuma neshindeyo odehora hubu na hubu kwaki mwabya tasanya hata ubundeyo koma unajua vile huwa wanatumia komenya hubu pandu ndevifaa huba byabona, maana anajua yule mzee wako na yeye hapa, kwa sababu yeye amevaa ile nguo ya mzee. Kwanza ile ni channel ya wale watu. Lakini wakasema lisiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Yaani siku ilikuwa ni siku ya sikukuu. Ghasia sito nani koche wa dalikman. Najua Yesu alishikwa lini? Ha? Mama ya Yesu wa loli. Ndio mkikutana na wale wa jamaa wanammeza, manake hamjui. Yesu alishikwa siku ya Alhamisi. Kama vile hapo nasemaje? Eh? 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 Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe Biblia ili ukikutana na manabii wa uongo wasije wakakusumbua. Manake siku ya Alhamisi jioni ndio alishikwa, akateswa usiku kucha. Ndio Ijumaa akawekwa nini? Msalabani. Akatolewa siku hiyo akazikwa. Jumamosi, Jumapili ambapo watu hawa wanaisema ati ni tunaabudu Mungu wa jua, Sunday. Ati sasa ukisoma Biblia sema kwamba mwana wa Adamu ndio Sabato. Sasa mpaka uelewe Biblia ndio hao watu hata kusumbua. Na ndio siku hiyo ukisoma hapo utakuta watu walikuwa wanaenda na majembe yao, wanaenda wapi? Wanaenda shambani. Na Yesu ameshafufuka. Na ukisoma hapo pengine hapo utasema wakaenda na wao moja kwa moja. Wakawauliza bele mwabenda hao. Bele bwana kwa bedi kotia. Oko kamgenywa a. Oko mdumo ko kibonya nabii ala kinofu. Usulubishwa afuye tamdwa wabwa wao ruki. Kumbe wanaenda na pamoja na Yesu. Bwana Yesu sana. Sasa lazima uelewe mambo ya Mungu vizuri. Soma hapo 6.
Naye Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni Mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakashtuka, wakachukiwa, wakasema, niwe nini mpotevu huyu?
Hapo Bwana Yesu sana. Walipokuwa wako pale, kuna mama ambaye wale Bwana Yesu sana. Mabmanya Awo mafuta yake deka kabei, na hakuna mama mwingine kama halikuwa si mama mzuruzaji anaweza kununua mafuta kama haya. Ikagusishwa mndwa uwanuka ya ama ukagusisha ago mafuta uwanuka yes. Sasa yeye akaguswa na Mungu akaambiwa nenda ukampake yule mtu wangu nini mafuta, inaitwa marham. Na wanafunzi wa Yesu wakalalamika, bele aga marhamu gifane hubu liko na pesa nyingi hubu gashadilo ama hunyi tu. Lakini Yesu anasema nini? Anasema wacheni huyu mama, maana yeye ananitayarisha kwa kifo cha nesi maskini kwa sababu sinicho wademenya kabisa. Sasa kama mama mabegi naona kakiu mabegi dunga mafudenyi ama kunyi kwa mtu kwa kimu sakibo ikiradi kagiusa mano mono dekapo wewe mwenye kipesa alikuwa hakuna chochote kinaweza kufanyika bila.